Wake Bwana ukaribia kufika, lakini wengi bado tumezama dhambini bila kuyakumbuka maagizo ya Bwana. Wanaoniita Bwana wataingia ufalme wa mbinguni, bali afanyaye mapenzi ya Bwana aliye mbinguni. Ujio wake Bwana ukaribia kufika, lakini wengi bado tumezama dhambini bila kuyakumbuka maagizo ya Bwana. Wanaoniita Bwana wataingia ufalme wa mbinguni, bali afanyaye mapenzi ya Bwana aliye mbinguni. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu waliozishika amri yake Bwana Mwokozi, wawe na amri ya kuurithi ufalme ule wa milele. Mikononi wamebeba matawi ya mitende, mavazi yao kweli ni yale ya mbinguni, wakishangilia utukufu wa Yerusalemu milele. Amina. Wakishangilia utukufu wa Yerusalemu milele. Amina. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu waliozishika amri yake Bwana Mwokozi, wawe na amri ya kuurithi ufalme ule wa milele. Mikononi wamebeba matawi ya mitende, mavazi yao kweli ni yale ya mbinguni, wakishangilia utukufu wa Yerusalemu milele. Amina. Wakishangilia utukufu wa Yerusalemu milele. Amina. Ole wenu Mafarisayo na waandishi, mnaojifanya wamchao Bwana, lakini ndani yenu mbwa mwitu aliyejivika kikondoo. Umreje Mwokozi Yesu kabla lango lake la rehema kufungwa. Ongoka ukamtafute Bwana kungali nafasi. Ole wenu Mafarisayo na waandishi, mnaojifanya wamchao Bwana, lakini ndani yenu mbwa mwitu aliyejivika kikondoo. Umreje Mwokozi Yesu kabla lango lake la rehema kufungwa. Ongoka ukamtafute Bwana kungali nafasi. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu waliozishika amri yake Bwana Mwokozi, wawe na amri ya kuurithi ufalme ule wa milele. Mikononi wamebeba matawi ya mitende, mavazi yao kweli ni yale ya mbinguni, wakishangilia utukufu wa Yerusalemu milele. Amina. Wakishangilia utukufu wa Yerusalemu milele. Amina. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu waliozishika amri yake Bwana Mwokozi, wawe na amri ya kuurithi ufalme ule wa milele. Mikononi wamebeba matawi ya mitende, mavazi yao kweli ni yale ya mbinguni, wakishangilia utukufu wa Yerusalemu milele. Amina. Wakishangilia utukufu wa Yerusalemu milele. Amina. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu waliozishika amri yake Bwana Mwokozi, wawe na amri ya kuurithi ufalme ule wa milele. Mikononi wamebeba matawi ya mitende, mavazi yao kweli ni yale ya mbinguni, wakishangilia utukufu wa Yerusalemu milele. Amina. Wakishangilia utukufu wa Yerusalemu milele. Amina. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu waliozishika amri yake Bwana Mwokozi, wawe na amri ya kuurithi ufalme ule wa milele.
Yao kweli ni yale ya mbingu, wakishangilia utukufu wa Yerusalemu milele. Yaweza okoa maisha yako, baraka za Bwana Mwanadamu aliwekwa bustanini Edeni kuwa makazi yake. Alipoanguka alitimuliwa bustanini Edeni. Huyo mwanadamu amethamaniwa naye Mungu, ameandaliwa tena paradiso itakayoelea angani. Mwanadamu aliwekwa bustanini Edeni kuwa makazi yake. Alipoanguka alitimuliwa bustanini Edeni. Huyo mwanadamu amethamaniwa naye Mungu, ameandaliwa tena paradiso itakayoelea angani. Tukutane juu paradiso, baada ya dhiki nje ya bustani. Paradiso inatungojea, paradiso imeandaliwa, paradiso inayoelea juu. Tunatimuliwa, tutapokelewa. Aliacha kiti cha enzi juu, akashuka kututafuta. Ndiye aliyeandaa paradiso, tukutane juu paradiso. Tukutane juu paradiso, baada ya dhiki nje ya bustani. Paradiso inatungojea, paradiso imeandaliwa, paradiso inayoelea juu. Tunatimuliwa, tutapokelewa. Aliacha kiti cha enzi juu, akashuka kututafuta. Ndiye aliyeandaa paradiso, tukutane juu paradiso. Kwenye mandhari mazuri yapendeza, mahali penye amani tele, na kazana kazana nifike pale paradiso kule juu. Muda kitambo tu tutatangamana naye Mungu aliyetuandalia paradiso itakayoelea angani. Kwenye mandhari mazuri yapendeza, mahali penye amani tele, na kazana kazana nifike pale paradiso kule juu. Muda kitambo tu tutatangamana naye Mungu aliyetuandalia paradiso itakayoelea angani. Tukutane juu paradiso, baada ya dhiki nje ya bustani. Paradiso inatungojea, paradiso imeandaliwa, paradiso inayoelea juu. Tunatimuliwa, tutapokelewa. Aliacha kiti cha enzi juu, akashuka kututafuta. Ndiye aliyeandaa paradiso, tukutane juu paradiso. Tukutane juu paradiso, baada ya dhiki nje ya bustani. Paradiso inatungojea, paradiso imeandaliwa, paradiso inayoelea juu. Tunatimuliwa, tutapokelewa. Aliacha kiti cha enzi juu, akashuka kututafuta. Ndiye aliyeandaa paradiso, tukutane juu paradiso. Tukutane juu paradiso, baada ya dhiki nje ya bustani. Paradiso inatungojea, paradiso imeandaliwa, paradiso.
Inayoelea juu, tunatimuliwa, tutapokelewa. Aliacha kiti cha enzi juu, akashuka kututafuta. Ndiye aliyeandaa paradiso, tukutane juu paradiso, tukutane juu paradiso. Baada ya dhiki nje ya bustani, paradiso inatungojea. Paradiso imeandaliwa, paradiso inayoelea juu, tunatimuliwa, tutapokelewa. Aliacha kiti cha enzi juu, akashuka kututafuta.
Kindanyegeriwe nemerindo ye nyancha komusaba tata abasese moyane andusere mechanotogoba ero twarobore mosorogendo ambwate okoboko kwane ngambuke ng'umbu. Kindanyegeriwe nemerindo ye nyancha komusaba tata abasese moyane andusere mechanotogoba ero twarobore mosorogendo ambwate okoboko kwane ngambuke ng'umbu. Twachakira rogendo buya twaikire nyanja gati nogosemeria gwaito twensi natoike ng'umbu.
Toike ng'umbu asenge wengia omoerio borogendo.
Korende merindo eye ngototindekere nyanja twachakire orogendo buya twaikire enyancha gati atotang'ane ero tomobwatie emerindo tetobua tobue amatemwa aya tochikobekerwe gutwa. Kindanyegeriwe nemerindo ye nyancha komusaba tata abasese moyane andusere mechanotogoba ero twarobore mosorogendo ambwate okoboko kwane ngambuke ng'umbu. Kindanyegeriwe nemerindo ye nyancha komusaba tata abasese moyane andusere mechanotogoba ero twarobore mosorogendo ambwate okoboko kwane ngambuke ng'umbu.
Eseye bono yaichoirwe bibe nemechande menge mono.
Mungu mwatatenge wengia nero twaganyire
atotang'ane eryo tomobwatie emerindo tetobua.
Tobue amatemwa aya tochikobekerwe gutwa. Kindanyegeriwe nemerindo ye nyancha komusaba tata abasese moyane andusere mechanotogoba ero twarobore mosorogendo ambwate okoboko kwane ngambuke ng'umbu.
Kindanyegeriwe
Kindanyegeriwe nemerindo ye nyancha komusaba tata abasese moyane andusere mechanotogoba ero twarobore mosorogendo Ambwate okoboko kwane ng'amboke ng'umbu. Kindanyegeriwe nemerindo yenyanja ngomosaba Tata abasesemo yane andusere mechando toboba ero twarobore mosorogendo ambwate okoboko kwane ng'amboke ng'umbu. Kindanyegeriwe nemerindo yenyanja ngomosaba Tata abasesemo yane andusere mechando toboba ero twarobore mosorogendo ambwate okoboko kwane ng'amboke ng'umbu. Kindanyegeriwe nemerindo yenyanja ngomosaba Tata abasesemo yane andusere mechando toboba ero twarobore mosorogendo ambwate okoboko kwane ng'amboke ng'umbu.
Kindanyegeriwe.
Kindanyegeriwe nemerindo yenyanja ngomosaba Tata abasesemo yane andusere mechando noboba ero twarobore mosorogendo ambwate okoboko kwane ng'amboke ng'umbu.
Kindanyegeriwe.
Kindanyegeriwe nemerindo yenyanja ngomosaba Tata abasesemo yane andusere mechando noboba ero twarobore mosorogendo ambwate okoboko.
Geno kuom Yesu to hawi jomogene yudo konyruok chunygi dhi makata lit nade donge Yesu to tayogi kendo yweyo pi wengegi omakogi ka yembe kudho kendo Yesu to hawi malo nyaka Yuda ni machiegni. Geno kuom Yesu to hawi jomogene yudo konyruok chunygi dhi makata lit nade donge Yesu to tayogi kendo yweyo pi wengegi omakogi ka yembe kudho kendo Yesu to hawi malo nyaka Yuda ni machiegni. Loka Gerasi noriembo jochiende Bethania ochiero Lazaro jodhoho chango muofni neno biuru mondo une. Onge mipimo kode, onge mapiem kode, onge maromo gi Yesu, yie kuome ine hono. Loka Gerasi noriembo jochiende Bethania ochiero Lazaro jodhoho chango muofni neno biuru mondo une. Onge mipimo kode, onge mapiem kode, onge maromo gi Yesu, yie kuome ine hono. Wach mane machando chunyi pimne Yesu nyalo duto. Pon kuome sama yembe kudho, en okwe apaka mage. En osiri en omaki, nowuoth kodi ok anoweyi. Geno Yesu to hawi malo, nyaka Yuda ni machiegni. Wach mane machando chunyi pimne Yesu nyalo duto.
Kuome sama yembe kudho, enokwe apaka mage, enosiri enomaki, nowuok kodi ok anowei. Kendo Yesu to hawi malo, nyaka yudani machiegni. Loka Gerasi noriembo jochiende Bethania, ochiero Lazaro, jodhoho chango, muofni neno, biuru mondo une. Onge mipimo kode, onge mapiem kode, onge maromo gi Yesu, yie kuome ine hono. Loka Gerasi noriembo jochiende Bethania, ochiero Lazaro, jodhoho chango, muofni neno, biuru mondo une. Onge mipimo kode, onge mapiem kode, onge maromo gi Yesu, yie kuome ine hono. Loka Gerasi noriembo jochiende Bethania, ochiero Lazaro, jodhoho chango, muofni neno, biuru mondo une. Onge mipimo kode, onge mapiem kode, onge maromo gi Yesu, yie kuome ine hono. Loka Gerasi noriembo jochiende Bethania, ochiero Lazaro, jodhoho chango, muofni neno, biuru mondo une. Onge mipimo kode, onge mapiem kode, onge maromo gi Yesu, yie kuome ine hono. Loka Gerasi noriembo jochiende Bethania, ochiero Lazaro, jodhoho chango, muofni neno.
Kutoka nyumbani mwa binadamu iliyoko kule kilimani, gari jipya lilikokota sanduku na Mungu Uza na Ahio wakiendesha lile gari. Ahio katangulia mbele ya sanduku, hata unga wala koni. Uza akalinyoshea mkono sanduku, akalikamata, ng'ombe walipungua. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza, Mungu akampiga kwa kosa lake, akafa pale pale. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza, Mungu akampiga kwa kosa lake, akafa pale pale. Kuwafikiana na sheria ya Mungu, sanduku la agano lilipaswa kubeba na wana wale wa Kohathi Walawi. Kosa pa mwanadamu Uza alifanya jambo jema kudaka sanduku, lakini ukweli ni kwamba hakuwa Mlawi kama Mungu alivyoamuru. Uvunjaji huo uligharimu maisha yake Uza. Daudi akawa na uchungu, akapaita mahali pale Peres Uza. Uvunjaji huo uligharimu maisha yake Uza. Daudi akawa na uchungu, akapaita mahali pale Peres Uza. Kuwafikiana na sheria ya Mungu, sanduku la agano lilipaswa kubeba na wana wale wa Kohathi Walawi. Kosa pa mwanadamu Uza alifanya jambo jema kudaka sanduku, lakini ukweli ni kwamba hakuwa Mlawi kama Mungu alivyoamuru. Uvunjaji huo uligharimu maisha yake Uza. Daudi akawa na uchungu, akapaita mahali pale Peres Uza. Uvunjaji huo uligharimu maisha yake Uza. Daudi akawa na uchungu, akapaita mahali pale Peres Uza.
Yatausha ufu wakolea kuwa uraibu. Wapepeta mnapenda vile ovyo, ndiposa mnaowele hatimaye kifo. Nenda zenu, nendeni, tokeni huko, msiguse kitu kichafu, muwe najisi. Mnaofanya jalali mwilini hekalu, mnaoviguza vyombo vitakatifu. Huduma ya Bwana ni faradhi tulopewa, tusiwe kama Uza, majuto ni mjukuu huja kinyume. Huduma ya Bwana ni faradhi tulopewa, tusiwe kama Uza, majuto ni mjukuu huja kinyume. Kuafikiana na sheria ya Mungu, sanduku la agano lilipaswa kubeba na wana wale wa Kohathi Walawi. Usoni pa mwanadamu Uza alifanya jambo jema kunako sanduku, lakini ukweli ni kwamba hakuwa Mlawi kama Mungu alivyoamuru. Uvunjaji huo uligharimu maisha yake Uza. Daudi akawa na uchungu, akapaita mahali pale Peres-Uza. Uvunjaji huo uligharimu maisha yake Uza. Daudi akawa na uchungu, akapaita mahali pale Peres-Uza. Kuafikiana na sheria ya Mungu, sanduku la agano lilipaswa kubeba na wana wale wa Kohathi Walawi. Usoni pa mwanadamu Uza alifanya jambo jema kunako sanduku, lakini ukweli ni kwamba hakuwa Mlawi kama Mungu alivyoamuru. Uvunjaji huo uligharimu maisha yake Uza. Daudi akawa na uchungu, akapaita mahali pale Peres-Uza. Uvunjaji huo uligharimu maisha yake Uza. Daudi akawa na uchungu, akapaita mahali pale Peres-Uza. Kuafikiana na sheria ya Mungu, sanduku la agano lilipaswa kubeba na wana wale wa Kohathi Walawi. Usoni pa mwanadamu Uza alifanya jambo jema kunako sanduku, lakini ukweli ni kwamba hakuwa Mlawi kama Mungu alivyoamuru. Uvunjaji huo uligharimu maisha yake Uza. Daudi akawa na uchungu, akapaita mahali pale.
Walikusanyika pamoja kwenye meza ile waloandaa usiku ule wanafunzi wake Yesu, miongoni mwao akiwemo Yuda msaliti. Rabi kasimama, kavunja mkate, kawagawanya, kisha akanena kwa sauti ya huzuni, miongoni mwenu hapa kuna atakayenisaliti. Walikusanyika pamoja kwenye meza ile waloandaa usiku ule wanafunzi wake Yesu, miongoni mwao akiwemo Yuda msaliti. Rabi kasimama, kavunja mkate, kawagawanya, kisha akanena kwa sauti ya huzuni, miongoni mwenu hapa kuna atakayenisaliti. Basi wakasema natazama kwa mshangao, iweje Rabi tukusaliti? Sisi tulokuwa nawe katika dhiki na dhoruba ulipotembea. La hasha, hatuna nguvu, hatuwezi kutoka na uwepo wako juu yetu Bwana, hatuna nguvu pasi na uwepo wako. Basi wakasema natazama kwa mshangao, iweje Rabi tukusaliti? Sisi tulokuwa nawe katika dhiki na dhoruba ulipotembea. La hasha, hatuna nguvu,
Kutokana uwepo wako juu yetu Bwana, hatuna nguvu pasina uwepo wako. Ulimwenguni kuna marafiki wengi sana wanaofanana na Yuda aliyemsaliti Yesu. Chunga sana usidanganywe na marafiki wa hapa. Rafiki wa kweli ni Yesu mkombozi wetu aliyetufilia msalabani. Hivyo tumwachie yote yanayotusumbua mioyo. Ulimwenguni kuna marafiki wengi sana wanaofanana na Yuda aliyemsaliti Yesu. Chunga sana usidanganywe na marafiki wa hapa. Rafiki wa kweli ni Yesu mkombozi wetu aliyetufilia msalabani. Hivyo tumwachie yote yanayotusumbua mioyo. Basi wakasema na tazama kwa mshangao, iweje Rabi tukusaliti sisi tulokuwa nawe katika dhiki na dhoruba ulipotembea. La hasha, hatuna nguvu, hatuwezi kutoka na uwepo wako juu yetu Bwana, hatuna nguvu pasina uwepo wako. Basi wakasema na tazama kwa mshangao, iweje Rabi tukusaliti sisi tulokuwa nawe katika dhiki na dhoruba ulipotembea. La hasha, hatuna nguvu, hatuwezi kutoka na uwepo wako juu yetu Bwana, hatuna nguvu pasina uwepo wako. Basi wakasema na tazama kwa mshangao, iweje Rabi tukusaliti sisi tulokuwa nawe katika dhiki na dhoruba ulipotembea. La hasha, hatuna nguvu, hatuwezi kutoka na uwepo wako juu yetu Bwana, hatuna nguvu pasina uwepo wako. Basi wakasema na tazama kwa mshangao, iweje Rabi tukusaliti sisi tulokuwa nawe katika dhiki na dhoruba. Baada ya mtondo kuongeza siku moja, nyumbani mwa Lazaro ndipo Yesu akafika. Mariamu kalalamika, Bwana, mbona umechelewa? Hata alipochelewa Lazaro akafufuka. Baada ya mtondo kuongeza siku moja, nyumbani mwa Lazaro ndipo Yesu akafika. Mariamu kalalamika, Bwana, mbona umechelewa? Hata alipochelewa Lazaro akafufuka. Hata alipochelewa Lazaro akafufuka. Jina Bwana lipate sifa, ainuliwe, aweza yote, ashinda kifo hata mauti, kaburi halimuwezi tena.
Amelikanyaga kanyaga chini,
Sifa zote kwake Hosana. Jina Bwana lipate sifa, ainuliwe, aweza yote, ashinda kifo hata mauti, kaburi halimuwezi tena.
Amelikanyaga kanyaga chini,
Sifa zote kwake Hosana. Pwani ya nchi Gerasi, Kulikuwa naye mtu mwenye pepo mbaya, akasema kwa sauti, "Nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu?" Ndipo Yesu kafukuza mapepo wakamtoroka. Pwani ya nchi Gerasi kulikuwa naye mtu mwenye pepo mbaya, akasema kwa sauti, "Nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu?" Ndipo Yesu kafukuza mapepo wakamtoroka. Ndipo Yesu kafukuza mapepo wakamtoroka. Jina Bwana lipate sifa, ainuliwe, aweza yote, ashinda kifo hata mauti, kaburi halimuwezi tena.
Amelikanyaga, kanyaga chini.
Sifa zote kwake Hosana. Jina Bwana lipate sifa, ainuliwe, aweza yote, ashinda kifo hata mauti, kaburi halimuwezi tena.
Amelikanyaga, kanyaga chini.
Sifa zote kwake Hosana. Jina Bwana lipate sifa, ainuliwe, aweza yote, ashinda kifo hata mauti, kaburi halimuwezi tena.
Amelikanyaga, kanyaga chini.
Sifa zote kwake Hosana. Jina Bwana lipate sifa, ainuliwe, aweza yote.
Hawakuacha funza na kuhubiri habari za Yesu.
Hosana mwana wa Daudi ajaye kwa jina la Bwana. Yerusalemu kote ni shangwe, aja akimpanda mwana-punda. Njiani wametandika matawi ya mitende, apite Bwana. Makuhani na wakuu wachukia, wamwambia watulize watu hawa wapiga kelele. Hosana mwana wa Daudi ajaye kwa jina la Bwana. Yerusalemu kote ni shangwe, aja akimpanda mwana-punda. Njiani wametandika matawi ya mitende, apite Bwana. Makuhani na wakuu wachukia, wamwambia watulize watu hawa wapiga kelele. Aja akimpanda mwana-punda, hii ni ishara ya kifalme. Wayahudi japo wachukia, shangwe haziwezi zuilika. Wakuu wa dini japo wanawazuia, limetimia neno lililotabiriwa na manabii. Yuaja Bwana akimpanda mwana-punda, ni shangwe. Njiani wametandika nguo zao, apite. Mikononi wamebeba matawi ya mitende, ishara ya ushindi. Aja akipanda mwana-punda, hii ni ishara ya kifalme. Wayahudi japo wachukia, shangwe haziwezi zuilika. Wakuu wa dini japo wanawazuia, limetimia neno lililotabiriwa na manabii. Yuaja Bwana akimpanda mwana-punda, ni shangwe. Njiani wametandika nguo zao, apite. Mikononi wamebeba matawi ya mitende, ishara ya ushindi.
Ilinenwa na manabii kwamba huyo Masihi ajaye, enzi yake enzi ya milele katika kiti cha Daudi. Kuingia kwake Yerusalemu ni mwanzo wa mamlaka yake. Shangwe shangwe, ye ajaye ni Mungu pamoja nasi, ye ambaye walomchoma watamsujudia. Ilinenwa na manabii kwamba huyo Masihi ajaye, enzi yake enzi ya milele katika kiti cha Daudi. Kuingia kwake Yerusalemu ni mwanzo wa mamlaka yake. Shangwe shangwe, ye ajaye ni Mungu pamoja nasi, ye ambaye walomchoma watamsujudia. Aja akipanda mwana-punda, hii ni ishara ya kifalme. Wayahudi japo wachukia, shangwe haziwezi zuilika. Wakuu wa dini japo wanawazuia, limetimia neno lililotabiriwa na manabii. Yuaja Bwana akimpanda mwana-punda, ni shangwe njiani wametandika nguo zao, apite mikononi wamebeba matawi ya mitende, ishara ya ushindi. Aja akipanda mwana-punda, hii ni ishara ya kifalme. Wayahudi japo wachukia, shangwe haziwezi zuilika. Wakuu wa dini japo wanawazuia, limetimia neno lililotabiriwa na manabii. Yuaja Bwana akimpanda mwana-punda, ni shangwe njiani wametandika nguo zao, apite mikononi wamebeba matawi ya mitende, ishara ya ushindi. Aja akipanda mwana-punda, hii ni ishara ya kifalme. Wayahudi japo wachukia, shangwe haziwezi zuilika. Wakuu wa dini japo wanawazuia, limetimia neno lililotabiriwa na manabii. Yuaja Bwana akimpanda mwana-punda, ni shangwe njiani wametandika nguo zao, apite mikononi wamebeba matawi ya mitende, ishara ya ushindi.